Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nipo na Mwalimu Simba, Simba wa Zanzibar, Simba wa Tanzania, lakini pia Simba mwenye usimba wake katika usiku wa gahawa. Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema.
Shukuru alhamdulillah.
Umepoa wakati jambo ndo kwanza limeanza.
Kiukweli hatuwezi kupoa. Wana safina siku zote tunakuwa tuko baridi. Ikiwa jambo ndo kwanza linaanza. Lakini tukienda mbele basi wana safina tunakuwa watu ambao bara letu linajulikana.
Sawa sawa.
Na nafikiri tunakuwa sio waongeaji sana.
Jambo limeanza muda huu. Usiku wa gahawa tunaanza kuuona. Na baadhi ya mashehe, lakini pia tunaona viongozi mbalimbali wamehudhuria. Labda hebu tupe sasa siri. Watu wameitika sana. Siri kubwa ni nini?
Nafikiri siri kubwa ya watu kuitika siku ya leo, wana safina hatukufanya shughuli miaka mingi, nafikiri takriban sasa miaka 6 au mwaka wa 7 huu wana SAFINATUN-NNAJAH hatukuwahi kufanya jambo. Na jambo letu tangu tunapotokea inakuwa jambo la moto sana. Sasa watu walikuwa wamelimisi hili jambo, lakini inshallah taala leo hili jambo tumelirudia tena baada ya miaka 7. Kwa hiyo watu wametaka kuja ama wamekuja kuja kushuhudia zile ladha ambazo wamezimisi kwa muda wa miaka 7.
Mwalimu Simba, miaka 7 nje pasi na kuja kumswalia kiongozi wa umma katika viwanja hivi.
Ndio.
Mara nyingi tumeona mkiwa mnatoka tu.
Ndio.
Sasa leo uwanjani ulimisi nini sasa?
Nimemisi vitu vingi. Kwa sababu kitu kikubwa ambacho tumekimisi, tofauti ya shughuli na majamvi, tofauti wake kwenye shughuli watu wanakwenda, kwenye majamvi watu wanakwenda kufanya jambo tu la watu, lakini kwenye shughuli kama hizi tunapata kumswalia Mtume, lakini tunapata kufanya mambo mengine mengi ambayo tulikuwa sisi tumeyamisi. Lakini kikubwa ambacho tumekimisi, kwanza kumswalia Mtume kama hivi ambavyo sasa hivi tunamswalia Mtume. Ni jambo tumelimisi miaka mingi kulifanya ndani ya uwepo wetu wa SAFINATUN-NNAJAH. Kwa tunakwenda kufanya kwa watu, lakini leo jambo limekuja kwetu. Kwa hiyo sisi tuna furaha tele hapa SAFINATUN-NNAJAH.
Labda mimi nataka kujua bahari tu kwamba kuwaeleza watu kwamba SAFINATUN-NNAJAH wana jambo ama tuna jambo, madrasa ambazo ulikuwa mkizialika, wao walikuwa wakizungumza nini? Furaha yao walikuwa nini zaidi?
Furaha ni kubwa kwa sababu mwitiko ni mkubwa. Yaani madrasa zilizohudhuria leo hapa ni si mfano, kwa sababu mwaliko tumesema watu wahudhurie saa 2, na kuna madrasa zimefika tangu saa 3 asubuhi, na madrasa zimefika saa 4, kufika saa 10, saa 12, na wengine wamefika sasa hivi muda huu ambao tunajumuika kwa pamoja. Kwa hiyo mwitiko kwanza tumeuona kwa madrasa ambazo tumezialika, tumeweza kuhudhuria mapema siku ya leo hapa katika jambo letu. Kwa hiyo ile ni siri moja ambayo imetufanya kumbe kuna watu walikuwa wamemisi hivi vitu vyetu ambavyo tulikuwa tunavifanya. Na ndio maana leo tumevifanya kwa ajili ya kumswalia Mtume, lakini pia kwa ajili ya kurudisha zile nyoyo za watu ambao wamemisi vile vitu miaka mingi.
Sasa usiku wa gawa tutarajie nini kutoka SAFINATUN-NNAJAH?
Watarajie vingi, kuna surprise nyingi. Kuna surprise nyingi.
Kuna surprise
Ukizisema hapa watu wataondoka mapema.
Kwa hiyo tuzisubirie.
Kwa sababu najua interview itapanda hii kabla hata zile ladha hatujaanza kuziweka. Kwa hiyo ikipanda interview tunachosema hapa, basi hapa watoto wataondoka watasema, kumbe surprise zimekwisha.
Mwalimu Simba, hebu tupe basi kionjo cha kaswida hata kidogo, mashairi hata mawili basi niondoke nayo mimi hapa.
Ni kuimba sio taswira yangu, lakini nitatoa kionjo kidogo tu ambacho kinakwenda, nitakisema tu, sitokiimba. Ansa yetu ya leo ya kasida yetu inasema kwamba tunaishi vibaya kwa ubaya. Vijana tusiwe na haya, dunia si yetu ni ya Mola.
Vijana?
Vijana tusiwe na haya, dunia si yetu ni ya Mola.
Dunia Maana kama ujumbe una sehemu hivi unafika.
si yetu ni ya Mola. Ujumbe wetu hapana. Ujumbe wetu sisi tunasema vijana kwamba hatutaki vijana tuishi kwa ubaya. Vijana watakuwa tuishi kwa uzuri. Kwa hiyo tulikuwa tunahamasishana ama tunaambizana vijana tusiishi kwa ubaya.
Mwalimu Simba, utungaji uko mwingi. Kwa nini tusiimbie kuhusu kiama, kuhusu kusoma watu Qur'ani? Kwa nini ikawa tu hivyo? Kwa nini mliandika hivyo?
Tulipotokea Safina, shaimba kiama, shaimba zingatia. Kama mwanadamu unaambao uzingatie ile siku yako ambayo utakuja kufa. Tumeimba na mashairi mengi tu ya wazazi, jinsi ya kuwatendea wema wazazi wawili. Tumefanya vitu vingi tu.
Kwa sasa kwa
Lakini kwa sasa hivi tunakuja kwa vijana kwa sababu vijana, najua hapa uwanjani tumejaa vijana wengi sana. Na wengi unakuta wamekaa nje ya hii shughuli. Unaona? Lakini kumbe vijana walitakiwa waingie humu ndani wamswalie Mtume. Kwa hiyo maana tunakumbushana vijana kwamba tusiishi vibaya, tunaishi vibaya kwa ubaya. Vijana tusiwe na haya, Dunia si yetu, ni ya Mola.
Nikushukuru mwalimu, tuzidi kumswalia kiongozi wa umma.
Nashukuru Amina, inshallah.
Inshallah.
Tuko pamoja.
Mpenzi mtazamaji wa Swiratwa Online TV, nilikuwa nikizungumza na Maalim Simba, Simba wa Zanzibar, Simba wa Safina. Mengi amezungumza kuelekea jambo kubwa usiku wa gahawa, ndivyo ambavyo usiku unazungumzwa leo hapa. Ukiangalia watu wako wengi sana, waumini wa Kiislamu, lakini pia mashabiki wa Safinatun-Najah wako hapa wengi kwa ajili ya kuja kuangalia baada ya miaka 7 nini ambacho leo wanakifanya Safinatun-Najah. Basi ungana nasi, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Langu jina ni Ramadhani ambaye bado na kuwakilisha kutoka hapa hapa Safinatun-Najah. Hawa mimi napenda kuwaita wababe ambao nikitaka niseme Wambagara tena.
Hapana, hapana. Wababe wa hii Zanzibar.
Wababe.
Sasa ndio wakombozi ambao
Unajua nikiwa pale Zanzibar, Dar es Salaam kuna watu wanaitwa tambihi.
Ndio, Nawajua,
Wale bwana nishawazoea kuwaita Mbagala mabegani.
Ndio, Nawafahamu sana.
Nadhani unafahamu.
Walikuwa ndugu zangu wakati kabla sijawa Safinatun-Najah. Nilipokuwa madrasa ya Ibtidaia, walikuwa ndugu zangu wale.
Sawa sawa.
Kwa wananifahamu sana mimi.
Endelea kuwa nasi, subscribe, like, comment na kushare Swiratwa Online TV. Asante. Bado endelea kuwa katika matukio na sisi.